Twende.
Yeah.
Kiongozi, kwenye kofia ya CEO ndani ya klabu ya JKT, tuambie namna ambavyo mchezo wa leo umeuona kiasi cha kuwazuia wananchi kushindwa kuondoka na alama tatu kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwanza tumefurahi sisi kama viongozi, tumefurahishwa na vitu vikubwa viwili. Spirit ya wachezaji wetu kwenye mchezo wa leo ilikuwa kubwa, na tumefurahi kwamba wamecheza kwa kuipigania nembo ya JKT. Kitu cha pili tumefurahi kwamba walau tumepata alama moja. Sisi kwetu alama moja unapocheza na klabu kubwa kongwe yenye mafanikio makubwa hapa ndani kama Young Africa na pia imefanikiwa nje ya nchi, sisi kwetu alama moja ina thamani kubwa sana. Hizi ni aina ya mechi ambazo ukipata alama moja unapaswa kushukuru, kwa sababu tumecheza na klabu tunasema ni A match, na kwenye A match na klabu kama ya kwetu ambayo msimu wake wa kwanza baada ya kupanda daraja ni msimu uliopita. Timu yoyote inayopanda daraja kitu chake cha kwanza ni kujizuia isiteremke. Ndio tulichokifanya msimu uliopita. This time around tukasema tujenge timu walau tuimarishe timu yetu, na tulikuwa na project zenye phases. Phase ya kwanza ni coaching staff, na kwenye coaching staff walau tunaweza kusema mafanikio tumeanza kuyaona. Mwalimu wetu alipata nafasi ya kupewa national team. Kulikuwa na wachezaji pia, wachezaji wanafika 8 wameenda national team mbili, ya Tanzania bara na ile ya Zanzibar. Kwetu sisi hicho kilikuwa ni kitu kikubwa. Ni muda mrefu klabu ya JKT haijatoa mchezaji wa national team. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba project A inakwenda katika mwelekeo mzuri, hatujamaliza. Lakini project ya pili ni kujenga timu. Tunaijenga timu ambayo nyinyi mtakuwa mashahidi kwa standard ya kucheza mpira unaovutia. Of course timu inajitahidi, lakini kwenye kufanikiwa unapaswa kucheza mpira unaovutia ambao unapata matokeo mazuri pia, matokeo chanya. Kwa hiyo hapo ndo hatujafika, na ukitaka kujua kama na sisi tuna evaluate, tumewahi kucheza mechi 4 hatujafunga goli. Achana na kufunga sijui Yanga au kufanyaje, lakini katika mechi 4 tulipata sare tasa kama ya leo, mechi 3 mfululizo, na tukafungwa na Simba goli 1-0. Baada ya hapo tukafungwa na Azam mabao 3-1, tukafungwa na Coast bao 2-1. Mechi hizo tumepata goli 1-1. Leo tena tumerudi kwenye bila bila. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna kazi ya kufanya ya kutoka kuzuia vizuri na sasa twende kwenye kushambulia na kupata mabao. Kwa hiyo nafikiri coaching staff wanafanya kazi zao vizuri, tutafika huko.
Kabla ya mchezo maelekezo yalikuwa ni mengi sana.
Kabla mchezo
Tuliona kwenye kabla ya mchezo tuliona andiko lako hata kwenye Instagram yako ukiwa unasema kwamba waje mcheze mpira nini na nini, lakini mwisho wa siku tumeona imetokea sare.
Yeah. Yeah.
Pengine labda alikuwa ni maelekezo mengi sana kwa wachezaji na kwa hiki ambacho kimetokea.
Unajua maandiko lilitokana na nyinyi mnaishi kwenye mtandao. Sasa hivi mitandaoni ndio kila kitu kinapatikana. Shutuma tumepewa kama tumeonekana, sio tunafanya mazungumzo, sio tunaingia wapi, wanatajwa Simba, wanatajwa kila mmoja. Sisi ni timu independent. Ni timu ya jeshi ambayo haishirikiani na mtu wote. Sisi tunajua kwamba kwenye ligi kuna timu 16. Sisi ni mojawapo, kila mmoja anapaswa kucheza na mwingine bila ushirikiano na timu nyingine yoyote. Isipokuwa sisi hatuna uadui na mtu yoyote. Kama kuna mtu anafanya mambo yake huko, sisi hatuhusishi, we don't care. Sisi tunachojali ni sisi kucheza mechi zetu. Kwa hatukuwa, kwa sababu tulikusafiri kwenda Arusha, tumerudi tukasikia hizo story, na katika ile voice note nilichochukizwa nacho ni kitu kimoja tu. Ukimsikiliza yule mtu ana lafudhi ya mikoa ya kusini, na mimi kwa sababu natoka huko niliumia sana kuona tunapataje mtu mjinga wa kiasi hiki. Sasa amtaja mtu ambaye hajawahi hata kumuona. Au ni Arusha, alafu mtu anakutaja kama amekuona unashuka kwenye gari Magomeni. Halafu sasa hiyo lafudhi yenyewe ni ya Mtwara au Lindi. Nilichukizwa kusema ukweli, kwa sababu nyumbani kwetu hawatoki watu wajinga kiasi hicho. Kwa hiyo
Unaweza ukamweka pia wazi ni
sijui mimi nimetumia voice note tu, naweza kukwambia tu mtu alionitumia wa kwanza voice note ni Jerry Muro. Kanitumia voice note tena kaniandikia, bwana mtu wa kwenu huyu. Nikasikiliza hiyo kitu niliumia. Hicho niumia kwamba huyu lafudhi hii inatoka Mtwara au Lindi. Nimeumia. Sasa mbona anakuwa mjinga? Sababu anafanya kitu ambacho hajawahi kukiona.
Na yote ilikuwa ni lengo ni
CEO kabla ya mchezo pia ulisema kwamba uwanja unalindwa, ulikuwa na tafsiri.
Yes, hiki unajua ni kituo cha ulinzi. Hapa tulipo ni ndani ya kikosi cha jeshi 836. Kwa hiyo hapa kulinda ni kitu cha kawaida. Isipokuwa tukiwa na mechi, ulinzi unaongezeka. Ndio nilichokisema, ni hali ya kawaida tu. Sasa tunajua timu zetu zimezoea kulinda sijui vyumba sijui nini. Sasa tuwezi kuruhusu raia walinde ndani ya kambi ya jeshi. That's it.
Jemedari, mara nyingi inavyotokea timu ya daraja la kati imeweza kuizuia hizi timu za juu, huwa wanazungumza sana, maandalizi mengi makubwa yanakuwa ya nje ya uwanja, yanazungumzwa mengi sana. Kwenu nyinyi maandalizi ya kuelekea mchezo huu yalikuwa ya kiasi gani?
Hatukupata tayo ya muda mrefu kwa sababu tumecheza mechi tarehe 7, tena tumechezea Arusha. Wachezaji wamesafiri siku hiyo hiyo, baada ya mechi wamefika hapa asubuhi ya tarehe 8. Tarehe 9 wamefanya mazoezi, tarehe 10 ndio leo tumecheza mechi. Hayo hata maandalizi ya ndani tu ya kiwanja pia yalikuwa kwa kiasi kidogo, lakini hatuwezi kulalamika kwa sababu ndio fixture ilivyo. Tumecheza leo, tunapumzika kesho na kesho kutwa tunacheza mechi tarehe 13 na Singida. So malalamiko hatuna, lakini swala la nje ya kiwanja sidhani kama kuna maandalizi sana nje ya kiwanja. Hizi games kwa sababu ni kubwa, nimesema ni A games, lazima mtatoa bonus ambayo labda extra bonus, mtawaambia wachezaji wenu, jamani, leo mkishinda kuna bonus kiasi hiki tofauti na mechi zingine. Huo ndo mfumo wa mpira wa nchi hii. Hata wao wakubwa wakicheza mashindano makubwa kuna bonus tunazisikia. Wote sisi tunaishi kwenye dunia hii, tunasikia leo wamepewa bonus kubwa. Hata wakicheza wao kwa wao, Simba na Yanga bonus zinakuwa tofauti, sio? Mimi nimekuwa kiongozi wa Azam FC, tulipokuwa tunacheza na Yanga na Simba, bonus zilikuwa tofauti tukicheza na Mgambo, shehe. Huo ndio utaratibu. Kwa hata tukicheza na Yanga hapa, bonus leo ilikuwa tofauti.
Jemedari.
Jemedari, labda ongezeko la bonus kwa mechi hii ilikuwa asilimia ngapi?
Tofauti kabisa. Yes. Wala sio asilimia nyingi sana. Naweza kupika hata 1500.
Jemedari.
Yes, sio nataka pointi tatu. Hivi pointi tatu za Yanga nyinyi mnaona ni za kuokota tu kama wanacheza na Namungo pale? Ha? Sio kweli, pointi tatu za Yanga ni ngumu kuzipata. Sio, hata hii pointi moja watu wanaililia waipati shehe. Kwa sisi tumeipata, ndio maana nimekuambia tumefurahi sisi.
Mchezo wake wa kwanza huwa na sare.
Sisi hatujui, hatuhesabu mechi za Yanga, sisi tunahesabu za kwetu tu.
Unaweza pia ukamgusia mwamuzi wa mchezo wa leo hii Ahmed Arajiga kwa namna ambavyo amechezesha.
Kiwango cha kawaida, kiwango cha kawaida. Arajiga is the best referee we have in the country. Kwa sababu ya makosa tunayaona kwenye mechi kila siku. Unajua kuna marefa wanafanya makosa kila siku, kila siku. Lakini Arajiga pamoja na kwamba anachezesha mechi nyingi sana za Young Africa, lakini leo amechezesha kwenye standard nzuri tu ya kawaida. Sisi we appreciate alichokifanya, tumtakie heri.
Jemedari, sasa mimi ningekuvua kofia ya CEO, nikikuvisha kofia ya uchambuzi. Leo Yanga walikuwa bora upande gani? Na wapi walipofeli kuweza kupata bao? Kiuchambuzi sasa.
Kwenye kufeli kupata bao kwa sababu ya ubora wa JKT, kwa sababu JKT walikuwa wanacheza low block. Ukiangalia walikuwa wanacheza kwa kutegemea na mashambulizi ya kustukiza, lakini hakukuwa na movement nyingi sana mbele ya goli, matumizi mabaya ya nafasi. Mzize alipata nafasi ya wazi ambayo angeweza kufunga. Nafikiri the most clear chance ilikuwa ile, alafu inakuja ya Kada na labda ya Gama Matiko kwenye mechi hii. Lakini timu kama Yanga kwa standard iliyokuwa nayo, open chance au big chance ambayo ingeweza kuzaa bao ni hiyo moja. Kwa hiyo kutengeneza nafasi nyingi. Usipotengeneza nafasi za kutosha, huwezi kupata hiyo advantage ya kuweza kufunga. Kwa hiyo shida ilikuwa ni how to break hiyo mistari miwili ambayo JKT walikuwa wanaiweka nyuma pale. Sio?